Almas Kasongo, kwanza tukupongeze sana kwa uteuzi wako. Ni ajira ile, kwa sababu ni nafasi ambayo ni ajira, yani sio uteuzi ule. Ile ni ajira ulituma maombi kama wengine walivyofanya, mchakato umefanyika na hatimaye umeweza kukidhi vigezo na hatimaye umekuwa ndio boss wa bodi ya ligi.
Ni ajira.
Pongezi sana kwako.
Asante sana, nashukuru. Hongera sote.
Naam.
Ya, changamoto ni nyingi, lakini kwa umoja wetu tutafika.
Kwa umoja wetu tutafika.
Yeah.
Unaona, niende moja kwa moja, unaona kulikuwa na mapungufu yapi ambayo unadhani yanakufanya sasa wewe uweze kupambana kwa haraka iwezekanavyo ukishirikiana na wenzako kuhakikisha kwamba bodi ya ligi inakaa kwenye mstari na hatimaye tunaweza kwenda vizuri kabisa?
Changamoto ni nyingi, changamoto kwenye mpira ni nyingi, na naamini hata uwepo wangu pia changamoto zitaendelea kuwepo, lakini cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo sasa zile changamoto ambazo ndio gumzo mnazipunguza kama sio kuziondoa kabisa. Ya, kwa hiyo nikisema kwamba kipindi changu kutakuwa hakuna changamoto, kwa kweli nitakuwa na udanganya umma na nitakuwa najidanganya mimi mwenyewe. Changamoto ni nyingi, kwa hiyo tutazikabili hatua kwa hatua katika kuhakikisha kwamba tunapata ufanisi katika mchezo wa mpira wa miguu. Hilo ndio jambo kubwa.
Ulipokuwa nje, ipi ambayo ulikuwa unaiona okay, wakati, kwa sababu najua CEO aliyepita mkataba wake ulikuwa umemalizika, alihamishiwa majukumu wakati kipindi hicho mambo yanaendelea, naamini mchakato ulikuwa unaendelea na wewe ukiwa umeapply unajua kuna maeneo ambayo unatakiwa uende na kuyafanyia kazi kwa umakini kabisa. Ni yapi hayo ambayo umeyabaini na umeanza kuyafanyia kazi au yako kwenye mchakato?
Mi changamoto kubwa ambayo naiona kwenye mpira wa Tanzania na ambayo naizungumza sana kadri ninavyopata nafasi ya kupewa nafasi ya kuzungumza, changamoto kubwa ambayo naiona ambayo ndo msingi wa haya yote ambayo wapenzi wa mpira, public kwa ujumla, inakuwa ni gumzo, inakuwa ndo habari wiki in wiki out, ni swala zima la club licensing. Ya uwanzi tutakapokuwa tumejielekeza kama sio kwa 100% lakini at least kwa 80% mpaka 90%, naamini kabisa hizi changamoto zote ambazo ndio gumzo katika mpira wetu kwa kiasi kikubwa zitakuwa zimeondoka, na kama zitakuwa zijaondoka basi kwa asilimia kubwa yani zitakuwa zimepungua. Kwa hiyo kwangu mimi club licensing ndio priority namba moja, ambayo ndio imebeba kila kitu.
ambayo ndio imebeba msingi mpana,
Yani hizi changamoto zote tunazozizungumza wapenda mpira, ukitazama msingi wake mkubwa ni kwa sababu tu club licensing hatuitekelezi kama vile ambavyo wenzetu wa CAF wanataka tuitekeleze. Kwa hiyo kwangu mimi priority namba moja ni hapo kwenye club licensing. Kwa hiyo kupitia kwenu sasa, kwa maana waandishi wa habari, vyombo vya habari, hebu tuungane katika hilo eneo, tuone sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na elimu nyingi, kuelimishana kwingi, lakini msingi mkubwa ni kuona sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaliendea kama ambavyo wenzetu wa CAF kwenye club licensing regulations wanavyotaka kutekelezwa.
Kasongo, ukitazama kwenye uhalisia sasa, kwa sababu mambo mengi tunayazungumza tunaangalia uhalisia. Mara kadhaa nakumbuka rais aliyepita madarakani kunako shirikisho Jamal Malinzi, tulikuwa tunazungumza kuhusiana masuala ya ratiba. Watu walikuwa wanafanya comparison ya namna ambavyo ratiba ya hapa kwetu na barani Europa huko. Malinzi aliwahi kusema kwamba jiografia, uchumi na vitu vingi vinatufanya sisi tushindwe kuendana na wenzetu ambao wamepiga hatua. Leo Barcelona anaweza kucheza na Man United ama na PSG, si ndivyo?
Yeah.
Ndani ya muda mfupi anacheza kwao, anakwenda kule, jiografia inawaruhusu, lakini pia hata miundombinu walionayo tofauti na kwetu tulivyo, si ndivyo?
Sahihi.
Sasa ukizungumzia kwenye club license ni pia inamaanisha kwamba namna ambavyo wenzetu wanaweza kutekeleza kutokana na hali walionayo na kwetu unaionaje? Umetengeneza mazingira yapi? Kwa sababu ukiangalia club licensing kwa vilabu vyetu napata mashaka namna ambavyo tunaweza kupenya kiasi hicho.
Ndio maana nasema kwamba tunatakiwa tutumie muda mwingi pia wa kuelimishana, kuwa na mafunzo mengi ya club licensing ili sasa kuvipa nafasi vilabu viweze kufanya hayo maandalizi ya kuelekea huko. Sio jambo jepesi, nikiri kwamba sio jambo jepesi kulingana na mazingira ambayo tunayo, lakini naamini inawezekana kama tutaamua.
Vilabu vikiamua, sisi bodi TFF tukiamua, wananchi kwa maana nyinyi waandishi wa habari na makampuni mbalimbali wakiamua, mimi naamini kabisa ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili tutakuwa tumecomply na CAF regulation.
Okay, Ibra.
Labda kwenye eneo la leseni kwa vilabu ni ishu ambayo kwa upande wa Afrika pia nafikiri na Amerika Kusini ndo miongoni mwa mabara ya mwisho ambayo yalikuwa bado yapo kwenye huo mchakato.
Yeah. Sahihi kabisa.
Hiyo ni moja kati ya mpango mkakati ambao unao na kwa ambavyo umeuzungumza na hata ukijaribu kuupitia unaonekana utahitaji muda mrefu zaidi.
Yeah.
Lakini shirikisho wao ni watu wa kwanza ambao itakiwa wanalipambania hili. Sasa hizi wewe ni bosi wa bodi sasa, kwa maana kwamba bodi ya ligi.
Sahihi. Yeah.
Labda TFF wao wanazungumza nini kwenye hili? Wewe wao kwa upande wao labda umekuta wana kipi kuhakikisha kwamba vilabu hivi vinastaarabika kwenda kwenye eneo zima la leseni kwa vilabu, kwa sababu inawezekana wewe ndio mpango ambao unao, lakini watu ambao wanatakiwa wasukume moja kwa moja kwa eneo kubwa sana wanakuwa ni shirikisho. Na hapa ndani yake ndipo nakuja kwenye eneo la nguvu yako wewe dhidi ya shirikisho, kwa sababu bado tunajua kuna yale mambo ambayo yanazungumzwa kwamba bodi ya ligi sio chombo huru, kuna baadhi ya maamuzi wao hawawezi kuyafanya mpaka TFF watie baraka. Labda kwenye eneo hili, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba leseni kwa vilabu itatoka kwenye njia sahihi. TFF wao wewe baada, kwa sababu naamini moja kati ya kitu ambacho labda ulipresent kwamba mimi nitafanya hiki, wao pia wamekuhakikishia kwa kiasi gani kwamba mtakuwa pamoja?
Kwanza ili uweze kutekeleza club licensing huwezi kuwakwepa TFF.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu TFF kwenye mpira Tanzania tunasema yeye ndio regulator, si ndio?
Ndio.
TFF ana bodi ya ligi, TFF ana TAFCA, TFF ana Frati, TFF ana hilo soka la wanawake. Kitu chochote kuhusiana na mpira regulator ni TFF, si ndio? Na hata unaona hata hiyo club licensing, kamati ile ambayo imepewa jukumu la kusimamia utekelezaji wa club licensing ni kamati ya TFF pia. Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa TFF ndio anateua wajumbe wa ile kamati ya kusimamia club licensing. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo mnaweza mkafanya kazi bila kumuhusisha TFF. Na hakuna jinsi ambavyo tunaweza kufanya kazi kwamba TFF akamuavoid bodi ya ligi. Kwa sababu mwisho wa siku bodi ya ligi ndio yenye vilabu, si ndio? Ndio ina vilabu na vilabu 20 hivyo na vya ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili ndio vinatengeneza bodi ya ligi, si ndio? Kwa hiyo pointi yangu nini? Pointi yangu ni kwamba miongoni mwa priorities pia za TFF ni kuona kwamba siku moja club licensing regulation ya CAF inatekelezwa kama ambavyo inahitajika kutekelezwa, na ndio maana kuna kamati hiyo ya club licensing. Hata sisi jana ni mashuhuda, kamati mbalimbali zimetangazwa. Kamati mojawapo ni hiyo ya club licensing. Kwa hiyo miongoni mwa priorities ambazo nimeongea na katibu, yani hiyo ni number one. Number one kwa sababu gani? Number one kwa sababu tunaona kwamba ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikatutoa hapa tulipo, ikatupeleka kule kwa wenzetu ambapo wapo, si ndio? Ukitembelea, kama umepata bahati ya kutembelea zile nchi za kaskazini mwa Afrika, unazungumzia Algeria, unazungumzia Morocco, Tunisia, Misri, Ukienda kule ukitazama vilabu vyao, ukitazama miundombinu ya vilabu vyao, yani kama huko Ulaya, si ndio?
Ndio.
Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kwa sababu wao waliweza kufumba macho na kujielekeza kwenye club licensing, si ndio? Kwa hiyo wamefika hapa tulipofika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mwarobaini wa haya matatizo yote, lazima ifike sehemu sasa tujielekeze kwenye club licensing ili tuweze kutatua hizi changamoto ambazo kila siku tunazungumza.
Kwa dakika moja Almas Kasongo, kwa muda mchache sana, Mwalimu Sama Ndambile amenitumia ujumbe, anasema inawezekana kuna wengi wasio na uelewa kuhusiana na club licensing tukiwa tunazungumzia yani kuitafsiri kwa haraka club licensing.
Yeah. Yeah. Club licensing
Inawezekana mimi nafahamu, Tigana na Ibra tunafahamu, lakini yeah.
kwa tafsiri ya haraka haraka, wenzetu wa CAF baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu wa kushirikiana na FIFA na UEFA, wakaja na kitu kinaitwa leseni kwa vilabu. Leseni kwa vilabu ni pale ambapo vilabu vinatakiwa viwe vimekamilisha mahitaji ambayo yanatajwa kwenye kanuni hizo za leseni, ndio mnapewa leseni ya kuweza kushiriki. Hii leseni unayopata ni kama kibali Cha wewe kuweza kushiriki ligi katika nchi yako. Maanake nini? Maanake kama utakuwa upati ile leseni, maanake wewe automatically katika ligi ya mwaka huo huwezi kufanya nini? Huwezi kushiriki. Maanake utakuwa umeshushwa daraja.
Daraja.
Vigezo hivyo ni vipi?
Naam.
Kuna vigezo vitano. Kigezo cha kwanza ni hicho cha sporting criteria, si ndio? Sporting criteria ambacho wanasema kwamba katika hicho kigezo club licensing inasema kwamba lazima vilabu vinavyoshiriki ligi kuu au ligi daraja la kwanza lazima wawe na timu za vijana za rika tofauti tofauti zisizopungua tatu. Wenyewe wanasema zisizopungua tatu. Lakini kama itakupendeza unaweza ukawa hata na category tofauti tofauti, 5, 6, inategemea na uwezo wako, lakini kanuni na specify kwamba zisizopungua tatu. Lakini pia inasema kwamba lazima uwe na mpango mkakati katika hilo eneo la vijana ambao utauwasilisha katika shirikisho la mpira wa miguu nchini mwako, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni sporting criteria. Kwa unaweza ukaona sasa ni jinsi gani hapo vilabu vinahimizwa kuwa na timu za vijana. Sisi sote tunajua kwamba mpira unaanzia chini unapanda juu.
Naam.
Lazima uwe na mipango sahihi huku chini ili uweze kuwa na timu imara huku juu. Lakini kigezo cha pili ni kigezo cha miundombinu. Inasema kwamba kila klabu inatakiwa iwe na viwanja vyake. Iwe na kiwanja cha mechi, lakini pia iwe na kiwanja cha mazoezi, si ndio?
Cha mazoezi. Naam.
Kwa nini iwe na kiwanja cha mechi cha mazoezi? Sababu ni moja tu, msingi wake ni kwamba kiwanja cha mechi katika mazingira yoyote muda wowote kinatakiwa kiwe kiwanja ambacho ni salama. Ni salama kwa wachezaji, ili wachezaji wanapokuja kukitumia kuweza kuepukana na injury ambazo zinaweza zikasababishwa na kiwanja kuwa kibaya, kwa sababu ligi inakuwa wiki in wiki out, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo kiwanja cha mechi kisiwe na activity nyingi, chenyewe kiwe specific kwa ajili ya mechi, lakini uwe na kiwanja chako pia cha mazoezi, si ndio? Lakini pia kuwe na miundombinu ya ofisi, kwamba mwisho wa siku sasa tukitaka kuja kumtembelea labda Ashanti United, tunajua tutampata mtaa gani, nyumba namba gani, si ndio?
Ndio.
Ofisi ambayo itakuwa ina accommodate mtendaji mkuu, kwa maana bwana masoko, bwana fedha na watu wa aina hiyo, si ndio?
Naam. Ndio.
Lakini pia kwenye miundombinu technology pia mpira umebadilika, si ndio? Kuna software mbalimbali, si ndio? Wakati unaelekea kwenda kwenye mchezo lazima umsome mpinzani wako, si ndio? Ujue anatumia tactics gani, game plan gani na vitu kama hivi na nini. Hata ukienda kucheza naye unajua kabisa mbinu zake ushazisoma, huyu anacheza hivi. Hizo software mbalimbali. Sasa hizo ndio miundombinu ambayo kila klabu inatakiwa iwe nayo. Lakini kuna eneo jingine sasa la financial, si ndio? Eneo la fedha.
Ndio.
Katika eneo la fedha regulation iko wazi, inasema kwamba kila club lazima ione jinsi gani ambavyo itatumia muda wake kuhakikisha kwamba klabu inakuwa na vyanzo vingi vya mapato, si ndio? Unatafuta wadhamini wa kuweza kusaidia katika ushiriki wako wa ligi, wadhamini pia wa kuona jinsi gani ambavyo watakaweza kulipa sekretarieti yako, kwa maana ya watumishi, kwa maana ya wachezaji, jinsi gani mtakavyotoa bonus kwa wachezaji wenu. Lakini haishii hapo tu, kwamba sasa jinsi gani ambavyo mtakavyokuwa mnaripoti taarifa zenu za fedha kwa wanachama wenu, kwa umma kwa ujumla, lakini pia jinsi gani mtakavyokuwa mnaripoti vitabu vyenu vya fedha vilivyo, taarifa zenu za fedha zilizokaguliwa. Lakini pia inaenda mbali zaidi kuona sasa jinsi gani ambavyo klabu baada ya msimu kwisha inahakikisha kwamba wanasema inakuwa free from arrears, yani klabu inakuwa haidaiwi na watumishi wake wala haidaiwi na mchezaji.
Haina madeni.
Sasa hii ni hoja ya msingi sana ambayo inatusumbua sana katika mpira wetu hapa Tanzania. Sisi sote ni mashuhuda kwamba wachezaji wanadai klabu muda wote, watumishi wanadai, makocha wanadai.
Makocha wanadai
Sasa club licensing inakataza kwamba kabla ya msimu kuanza, kila klabu inatakiwa iwe free, yani iwe huru na madeni. Haidaiwi na mchezaji, haidaiwi na kocha, haidaiwi na watumishi. Ndio unawajibika kuweza kupata Leseni.
Sasa hapo hapo tunawezaje kujikita kwenye club licensing wakati tatizo kubwa ambalo linaonekana kukabili mpira wetu ni eneo la kiuchumi?
Yeah. Tutakuja huko kuelezea,
Mhm.
kwa sababu mimi naamini ukiwa na secretariat team nzuri, kwa maana una afisa mtendaji mkuu mzuri ambaye yuko well qualified enough, yuko competent enough, una bwana masoko mzuri, una bwana fedha mzuri, una mwanasheria mzuri, una league officers wazuri.
Mhm.
Mimi naamini tu mchanganyiko huo utatengeneza proposal nzuri, utaenda kwa makampuni, watakuja, watakusaidia tu na kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukasapoti mipango yako uliyokuwa nayo ya kuweza kucheza ligi na mambo mengine ambayo unayo. Lakini kriteria ya mwisho ni kriteria ya sheria.
Mhm.
Kama klabu sasa lazima uwe na kitengo cha sheria ambacho kitakuwa kinasimamia mambo yote ya kisheria katika klabu.
Mhm.
Katiba ya klabu lazima iendane na katiba ya shirikisho, lazima iendane na katiba ya kafu, lazima iendane na katiba ya FIFA na mazingira yote hayo ambayo, kwa sababu ni taasisi, si ndio?
Ndio.
Ina wafanyakazi, mfanyakazi lazima awe na mikataba, unaajiri walimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo vitano ambavyo naamini ikifika sehemu kwamba tukavitekeleza kwa 100%, hata kama sio 100, naamini tutatoka hapa tulipotoka kufika huko ambapo wenzetu wamefika.
Mhm. Bwana ni Almas Kasongo, huyu ni CEO wa bodi ya ligi TPLB ambaye leo tupo naye live ndani ya studio zetu za EA Radio tukizungumza masuala mawili matatu, na pia nitapitia ujumbe wa wadau mbalimbali ambao wanatusikiliza hivi sasa. Ukiwa na maswali yao na sisi tutasoma kama ambavyo wameendelea kuyatuma hapa. Tunapata break food, tutarejea. Ibra naona ana swali, lakini pia Mwalimu Tiga na Lukinja, lakini pia na ujumbe ni mwingi sana kwa wadau, nitapita nao ikiwezekana tuyajibu, na kama itakuwa ni maoni tutachukua ili kwa
Kipenga.
Hatuna pesa.
Yeah.
Ligi zetu hazina pesa.
Yes.
Ukiangalia maisha ya ligi daraja la kwanza, maisha ya ligi daraja la pili, of course hata kwa upande wa Premier, kiukweli pesa hakuna, na ni sababu ambayo pia inatajwa hata thamani ya ligi inaonekana kuwa ni ya kawaida.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Nikitaja hapo inawezekana ukasema kwamba kwenye leseni kwa vilabu tutaenda kuboresha mpaka eneo la finance, lakini mpango wa muda mfupi, wewe unaweza kuwaambiaje Watanzania wapenda soka kwamba unakuja na mpango gani ili tuweze kupata pesa ambayo inaweza ikatengeneza thamani ya hizi ligi zetu?
Yeah. Yeah. Yeah, club licensing ni I mean, ni priority namba 1, lakini kuna priorities nyingine ambazo naingia nazo ikiwemo hiyo income generation, kwa maana sasa kama bodi kuona jinsi gani ambavyo inaweza ikaongeza mapato. Hivi tunavyozungumza tuna mdhamini Azam, si ndio, ambaye amechukua broadcasting right, lakini pia tuna Vodacom ambaye amechukua title sponsor wa ligi yetu, lakini tuna KCB kwenye mambo huko ya banking na nini, yeye amechukua hapo.
Tuna Voda, tuna KBC pia.
Lakini ukitazama gharama tunazotumia, unaona kwamba kuna haja ya wadhamini wengi kuweza kujitokeza na kuweza kutunga mkono ili kuwa na ligi bora katika miongoni mwa ligi bora katika ukanda wetu huu wa Afrika. Kwa hiyo mpango mmojawapo ni kuona sasa jinsi gani kama bodi sasa wanaweza wakakaa wakaja na mpango mkakati kazi wa kuimarisha hilo eneo. Najua sio kitu chepesi, lakini sio kitu kigumu pia. Kila kitu kinawezekana. Wazungu wanasema the limit is the sky, si ndio? Kwa hiyo hakuna ambacho kinawezekana, ni kuwa na mipango mizuri. Mkishakuwa na mipango mizuri basi kampuni ziko nyingi, ni kuwaendea na kuambia kwamba tuna 1 2 3, tunaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaungana na nyinyi katika kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukasimamia mpira wetu ili tuweze kuondokana na changamoto hizi za fedha ambazo sasa hivi tunazo. Kwa hiyo mpango upo, nafikiri baada ya miezi kadhaa tutakamilisha huo mpango, na baada ya kukamilisha sasa tutaanza kuendea makampuni moja baada ya nyingine ili waweze kuja kutuunga mkono ili tuweze kuwa na ligi bora miongoni mwa ligi bora katika Ukanda wetu wa Afrika.
Mwalimu Tigana.
Yeah.
Umetulia, unamsikiza Faza hapa.
Yeah, nilikuwa nafuatilia. Mimi nilibahatika muda mchache toka ametangazwa kuwa CEO, nilifanya naye interview ya TV. Yeah, ilikuwa ni bora sana, nilifurahi pia na ushirikiano.
Ah, okay. Yeah, Five Sports, yeah.
Bahati nzuri sana ni mtu ambaye ana cooperate pia na media.
Yeah.
Swali langu mimi ni kutokana na maelezo yake juu ya wadhamini tulionao. Nataka nihakikishie kana kwamba udhamini wa Vodacom upo hai, kwa maana kwamba vilabu
Vimenufaika hivi sasa na.
vishapewa fedha. Lakini pili, atufahamishe kwamba kwenye tuzo ya msimu huu kwa timu bingwa itakuwa ni kitu gani au ni shilingi ngapi?
Yeah, udhamini upo hai, udhamini upo hai. Wenzetu wa Voda wanaendelea kutekeleza yale ambayo tulikubaliana katika mkataba bila kukwama, bila kipingamizi chochote. Kwa kweli nichukue nafasi hii pia kutoa shukrani kwa wadhamini kwa maana ya Voda, lakini sio Voda tu, pia huku kwenye broadcasting right tunaye Azam pia amekuwa kwa kweli nashindwa hata kumwelezea, muda wote amekuwa ni mtu ambaye ni mdhamini rafiki, amekuwa akijitoa zaidi katika kuonyesha jinsi gani ambavyo mpira wetu unaweza kukua, lakini pia tuna KCB. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wadhamini ambao tunao hakuna sehemu ambayo tumekwama, hakuna sehemu ambayo tumewakwamisha. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu wa bodi nichukue nafasi hii kuwashukuru na waendelee na moyo huo huo. Unaona mwana, naamini kabisa itafika sehemu tutakuwa hata zaidi ya hapa tulipoweza kufika. Lakini rudie tena kwamba udhamini hautoshi, lazima tuongeze makampuni ili tuje kushirikiana na kuweza kutoka hapa tulipofika ili tuweze kuja kupiga hatua kubwa zaidi.
Sawa, kuna
CEO George,
bado hajamaliza.
Yeah.
la tuzo.
Tuzo.
Zawadi.
Yes, la tuzo swala la tuzo zawadi zipo. This time takuwa na zawadi ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Bahati nzuri au bahati mbaya zile figures sizikumbuki vizuri, lakini zawadi zitakuwepo. Tutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, kama ambavyo kanuni yetu inavyosema kwamba tutatoa zawadi kwa washindi hao watatu, lakini pia tutakuwa na tukio la zawadi kwa zile tunasema zile individual awards, zile mchezaji bora, mfungaji bora, golikipa bora, tutakuwa na best 11 team ya. Kwa hiyo nafikiri vitu vizuri vinakubwa, wenzetu wa Voda wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini itakapofika pale mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutakuwa na tukio kubwa sana la aina hiyo.
Okay.
CEO,
Yeah.
msimu uliopita baada ya ligi kuchezwa bila mdhamini, alikuwa ni Clement Sanga.
Yeah. Yeah.
Kuna kipindi alipelekewa lawama kwamba yeye ilikuwa ni sababu.
Yeah.
Ukaja mjadala mkubwa sana.
Yeah.
Wewe saizi umeingia pale, wewe una mandate ya kutafuta deal na ukasign au una mandate ya kutafuta mdhamini then akaenda kubaliana na shirikisho?
Yeah.
Hapa kwenye kutafuta mdhamini, kwa sababu of course umesema wadhamini hawatoshi na wewe una jukumu, kama pale pesa haipo sisi tutarudi kwako.
Yeah. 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 Yes, sahi.
Nafasi yako kwenye eneo la kusaini mikataba hii ya udhamini, kwenye kutafuta yako kwako moja kwa moja au ni kwa TFF?
Yeah.
Hapo hapo kabla naona kama itakuwa naendana kwenye eneo la mtendaji mkuu
Yeah. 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 Yeah.
wa ligi ni mwajiriwa, si ndivyo?
Yes, yes.
Mwajiriwa ya
Na mwajiriwa mara nyingi tunafahamu huwa hana nguvu kwa bosi wake.
Sahi kabisa.
Bwana.
Sawa.
Sasa na kumekuwa na vuguvugu lililopo kwamba bodi ya ligi inatengenezewa mazingira ya kuwa huru.
Sahi kabisa.
Unaiona wapi nguvu ya kuleta mabadiliko katika bodi ya ligi ambayo haipo kwenye hayo mazingira ya uhuru, kwa sababu tayari tushaambiwa inatengenezewa mazingira ya kuwa huru, na ninaamini kuna vitu lazima, kuna sehemu vitu huenda sawa kutokana na mazingira hayo. Itakuwa inashabiana na alichokizungumza Ibra.
ikiwemo, yani ndio humo kwenye kutafuta pesa ya
Yeah. Labda mimi nizungumze kwa faida ya wasikilizaji. Kumekuwa na huo mjadala ya sio mara moja wala sio mara mbili, na ni swali ambalo mara nyingi nakutana nalo kila napotembea kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Lakini kwa faida ya watangazaji, hapa kuna vitu viwili. Nimekuwa nikilisema hili jambo, kuna vitu viwili. Kuna independent kwa maana ya uhuru, lakini kuna bodi ya ligi kusimama kama legal entity. Sasa hivi vitu viwili bahati mbaya sana tunavichanganya, tunaviweka katika kapu moja, lakini vitu viwili tofauti.
Tofauti na.
Nianze kuzungumza uhuru, si ndio? Uhuru kwa maana ya uhuru, kwa maana ya independent, bodi ya ligi ina full independent, si ndio? Iko huru 100%. Kwa nini ipo huru 100%? Bodi ya ligi ni chombo cha vilabu, si ndio? Kinaundwa na vilabu 20 vya ligi kuu, Kuna vilabu 24 vya ligi daraja la kwanza, lakini kuna vilabu 24 nafikiri kama sikosei vya ligi daraja la pili.
Daraja la pili.
Hivi vilabu hivi ndio vinatengeneza bodi ya ligi. Secretariat sisi tumekasimiwa madaraka ya kusimamia zile kazi za kila siku za bodi ya ligi. Na ndio maana ndugu mtangazaji unasema kwamba afisa mtendaji mkuu ni mwajiriwa kwa sababu ya kusimamia zile kazi za kila siku za bodi ya ligi. Lakini pia kuna vyombo vimekasimiwa madaraka na management committee kwa ajili ya kuendesha sasa kwa ajili ya kuisaidia management committee ya bodi ya ligi, si ndio? Kwa sababu structure ya bodi ya ligi kuna ile congress ambayo ni ule mkutano mkuu wa vilabu vyote hivyo ambavyo nimevitaja hapo awali. Inakuja management committee ambayo ndio kama kamati ya utendaji ya bodi ya ligi, alafu inakuja secretariat. Lakini kabla secretariat kunakuwa na kamati ndogo ndogo ambayo inasaidia hii management committee, alafu inakuja secretariat, si ndio? Kwa unaona secretariat, kamati ndogo ndogo, kuna management committee, alafu kuna congress, ile mkutano mkubwa ule ambao unakutanisha vilabu vyote ambao wanaunda bodi ya ligi. Sasa kwa nini bodi ya ligi ni huru? Bodi ya ligi ni huru kwa sababu msingi mkubwa wa kuanzishwa kwa bodi ya ligi kwanza ni kusave interest za vilabu.
Ndio.
Lakini pili ni kusimamia uendeshaji wa ligi. Na ndio maana kuna kamati maarufu ya masaa 72, lakini jina lake halisi ni kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Na uendeshaji wa ligi.
Ile kamati wajumbe wake wanachaguliwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi ndio anakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, si ndio?
Ndio.
Ina wajumbe wasiopungua 9 kama sio 10, si ndio? Katika hao wajumbe 9 ama 10 hakuna hata mjumbe mmoja ambaye anatoka TFF, si ndio? Na hii kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ni kamati ambayo ikifanya maamuzi yake ni nani appealable, wanasema haikatiwi rufaa. Maamuzi yake ni ya mwisho, si ndio?
Ndio.
Unless kama sio kukata rufaa, kuna kitu wanasema unaomba marejeo ya maamuzi ambayo wamefanya kamati, kwamba inawezekana wakati kamati inafanya maamuzi kuna fakti walikuwa hawako nazo pale katika hilo shauri ambao walikuwa wanalijadili.
Marejeo.
Kwa hiyo wewe unapokuwa umepelekewa hukumu yako unasema hapana, wakati nyinyi mmefanya haya maamuzi kuna fakti 1, 2, 3 hamkuwa nazo ambazo sasa hivi mimi ninazo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo naamini fakti hizi nyinyi mkiziona, mkizipitia, mnaweza mkabadilisha maamuzi ambayo mmeyafanya, si ndio?
Naam, naam.
Kwa hiyo haikatiwi rufaa. Haikatiwi rufaa, kitu tu ambacho unachoweza kuomba ni hayo marejeo, si ndio? Wanasema review, si ndio? Kwa hiyo hii ni kamati ambayo inaendesha ligi, inasimamia ligi. Sasa kama sasa sijui uhuru huo unaotakiwa, sijui ni uhuru wa aina gani. Sasa hapo mimi ndo napata
Ndio
Na
tabu kidogo, si ndio?
unapochanganyikiwa.
sio huo uhuru ambao ulikuwa unazungumzwa ni kama kwenye eneo la kuweza kusaini mikataba.
Hapo sasa ndo napata tabu. Yeah.
Kwamba bwana mkataba huu dili hii
Sasa kwa faida sasa ya watazamaji ndio maana nikasema kwamba kuna hiyo uhuru wa taasisi ya bodi ya ligi, na kuna hicho kitu wanasema kwamba bodi ya ligi haijawa legal entity.
inakuwa legal
Sasa unapokuja hapo sasa kwa sababu bodi ya ligi haijawa legal entity, kwa maana ni taasisi kwamba labda ni kampuni imesajiliwa na BRELA na vitu kama hivi na kadhalika. Hapo sasa bodi ya ligi ndio inakuwa haina dhamana ya
ya kusaini mikataba.
Aha.
kusaini mkataba.
Ni kipi kinachelewesha kuelekea huko?
Yes. Naam.
Kitu gani kinachelewesha bodi kuwa legal entity?
Hakuna kitu kinachelewesha, ni mchakato tu, na mimi naamini kwa sababu kabla sijawa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi nilikuwa ni management committee member, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mchakato tayari upo unaendelea, na niseme tu kwa faida ya wasikilizaji kwamba tulipotoka ni mbali, tunapokwenda ni karibu, kuhakikisha kwamba bodi ya ligi inakuwa taasisi kamili, kwa maana inakuwa legal entity sasa ambayo inajitegemea na vitu kama hivi, kwa sababu ukitazama manifesto ya President Karia unaona kabisa kwamba miongoni mwa vitu anavyotamani katika uongozi wake ni siku moja bodi ya ligi kuja kuwa legal entity, kwa maana kampuni ambayo inajiendesha kwa mujibu wa taratibu za nchi na kadhalika na vitu kama hivi. Lakini ukitazama wadau pia wa mpira, hiyo pia ndio tarajio lao na ndio kusudio lao kwamba siku moja bodi ya ligi, lakini pia hata nyinyi pia waandishi, vyombo vya habari, yani mnajaribu kuonyesha kwamba siku moja bodi ya ligi iweze kuwa. Kwa unaweza ukaona kwamba President Karia kwa maana ya TFF, unaweza ukaona kwamba public, unaweza ukaona kwamba hata nyinyi waandishi wote tunasafiri katika kitu kimoja, kwamba nia yetu ni kuona kwamba bodi ya ligi inakuwa legal entity. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu niseme tu kwamba huo mchakato umeanza na umefika mbali. Kwa hiyo ni swala la muda tu kuweza kupeana muda na kufikia hatua hiyo ya kukamilisha huo mjadala.
Kutoka kuwa kamati ya mashindano mpaka kuja kuwa bodi ya ligi.
Yeah. Yeah. Exact.
Sababu ya kuendelea kuwa chini ya TFF, inaaminika kwamba vilabu vyenyewe ukivitathmini ni kana kwamba haviwezi kujiendesha.
Yeah. Yeah. Yes.
Tunaenda huko.
Yeah.
Ina maana kwa sasa ukijaribu kutizama picha kwamba vilabu sasa, ile dhana ambayo ilikuwepo kwamba saizi vilabu vyetu vinatosha na vikawa vina bodi ambayo inajitegemea na vikajiendesha vyenyewe kupitia bodi yake.
Yeah.
Yaani nimechallenge hapo.
Sijakupata vizuri, embu?
Mwanzo tulikuwa tunasema lazima bodi iwe chini ya TFF.
Yes. Yeah.
Baadhi na tulikuwa pia kuna siku tulikuwa tupo na Wambura hapa.
Yeah.
Akasema sababu mojawapo ni kwamba vilabu vyenyewe ukiangalia jinsi tu vinavyojiendesha, huwezi ukaviacha vijiendeshe vyenyewe. Kwa maana kwamba bodi kuwa huru kwenye huo uhuru sasa.
Okay.
Na ndio maana swali langu pia nimelipindua.
Yeah.
Mchakato umeanza.
Yeah.
Kwa sasa tunaona vilabu vipo good enough kuweza kusimama vikawa na bodi ambayo ni independent, vikatembea vyenyewe.
Yeah. Sahi. Yeah.
Kwa tathmini yako ukitazama vilabu vyetu.
Bodi ya independent, ya independent mpaka sasa hivi ipo. Yeah, yani ipo. Yani ule uhuru wa bodi upo, hauna tatizo.
Ule uhuru upo. Japokuwa maamuzi makubwa bado.
No, maamuzi yote ya bodi kuhusiana na ligi yanafanywa na bodi. TFF hawafanya maamuzi.
Afanya.
Hakuna amuzi lolote ambalo linafanywa na TFF. Yeah, hakuna. Yani yeah.
Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba ujumbe mimi napitia TFF hawawezi kuiacha bodi ya ligi kuwa huru sababu TFF wanaitumia bodi ya ligi kupata pia fedha.
Yeah. Yeah.
So sio kweli.
Hapana, sio kweli. Hapana, sio kweli. Labda mimi kwa faida ya watangazaji,
Ya msikilizaji.
amini kwa faida ya wasikilizaji, mimi ni mtumishi wa umma.
Mwanamichezo ya. Naam.
Yeah.
Ya, mimi ni mtumishi wa umma kabla sijaja bodi ya ligi, ni mtumishi wa shirika la nyumba la taifa, si ndio? Lakini kabla sijawa mtumishi wa NHC, nimesevu mashirika mbalimbali pia ya serikali, si ndio? Labda nieleze utaratibu, nafikiri ndio kunaleta contradiction kidogo na wananchi na wasikilizaji na vitu kama hivi, kiasi kwamba wanaona kama vile hakuna uhuru na vitu kama hivi na nini. Mimi nitakupa mfano mdogo, si ndio? TFF ni regulator kama nilivyosema hapo awali kwamba yeye ni msimamizi. Unapozungumzia mpira wa miguu, msimamizi hakuna, yani huwezi.
Huwezi kumkwepa tena.
Na inapokuja issue yoyote ya mpira wa miguu, serikali anawasiliana na TFF. Serikali hawasiliani na bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Kwa sababu TFF ndo amepewa mandate ya kusimamia mpira katika nchi hii.
Yeah.
Kwa nini bodi ya ligi? Kwa nini unaweza ukaona mahusiano ya TFF na bodi ya ligi yapo karibu sana? Sababu ni moja tu ya msingi, kwamba mpira wa miguu ndo mchezo pendwa.
Ndio.
Yaani mpira wa miguu ndio mchezo pendwa, sio Tanzania tu, bali duniani kote. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hayo mahusiano ya TFF na bodi ya ligi yapo karibu sana kiasi kwamba watu wanahisi kwamba bodi ya ligi wana intervene uendeshaji wa bodi, I mean TFF wana intervene kwa maana ya kuingilia uendeshaji wa bodi ya ligi.
TFF wana
Sio kweli, ni kwa sababu tu ya nature ya taasisi yenyewe jinsi ilivyo.
Ilivyo ya.
Kwa sababu shughuli ya msingi ya TFF ni mpira, si ndio?
Naam.
Mpira ambao upo bodi ya ligi, si ndio?
upo bodi ya ligi.
Lakini TFF pia ana makocha, ana waamuzi, ana chama cha wanawake, si ndio?
Ana maamuzi ya kabisa.
Ana chama kile cha Sputanza,
Naam.
Sipotanza ya.
si ndio? Lakini hata nyinyi waandishi pia, inaweza ikapita wiki msiwazungumzie Sputanza. Inaweza ikapita hata mwezi msiwazungumzie Tafka, si ndio?
Naam.
Inaweza ikapita hata wiki mbili msiwazungumzie kabisa Flati, si ndio? Lakini wiki hii ni wiki out, siku mbili, siku moja mtazungumzia mpira, si ndio? Mtazungumzia Simba, mtazungumzia Yanga, mtazungumzia Ashanti, KMC na vitu kama hivi. Ni kwa sababu ya nature ya mchezo Wenyewe. Mimi nitakupa mfano mdogo, si ndio? Ukija huku kwenye taasisi zetu hizi za kawaida, si ndio? Tuseme Bank of Tanzania, si ndio? Bank of Tanzania ndio regulator wa shughuli zote za mabenki, si ndio? Yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za mabenki. Nitakupa mfano mdogo tu leo hii.
Tuna sekunde chache sana. Nafikiri Almas Kasongo pia. Unawezaje kutuahidi hapa katika meza hii siku ya Jumamosi tukawa na muda mzuri wa saa 2?